Wringlespai kwenye flow mimi nimetulia, sina maneno mimi nalia. Mungu ni mwema wa maisha, hakuna mwingine wa kufanana na yeye. Utembeapo kote hakuna mwingine. Yesu ndiye Mungu wa uzima wa maisha. Bila yeye mimi singekuwa hapa, angekuwa yeye nisingekuwa hapa tena, singekuwa ninaimba tena, singekuwa mwenye mahapa. Ringo, nakushukuru Yesu. Saja wewe ndo Mungu umenipendanga, hakuna mwingine wa kufanana na yeye, na yeye. Hey. Iko na
Sasa hao watu wenye walisema wanakuja wamenipigia simu wakiniambia kwamba wanakuja kuchukua nini gari. Na mimi gari ni mimi nataka nipande ndege niende Amerika saa hii. Washington DC. Sasa wataki kukuja mapema. Wanataka mimi nifanyaje? Ndege itaniacha, tiketi imekuja saa hii tu. Ah! Hao watu sasa. Pause sasa.
tatu hata katika maisha yangu mimi nitamfuata Yesu. Wewe ni Mungu wa ushindi. Zaja God, you are my final say. Without you, I can't say anything. Your life and my breathing
Ingia umalize.
Na
is one thing connecting it.
madam.
I'll see you.
Habari sana madam.
Nzuri sana.
Ushafika?
Eh, nimefika. Uko salama?
Ai, niko salama sana madam. Na umekaa sana bana. Unajua mimi matime nayo mimi nafanyaga biashara na time bwana.
Ah, pole sana, pole sana. Ah, mimi natafuta gari ya kununua. Nimeona gari unauza mtandaoni hii kampuni yenu. Sasa ndio maana nikakuja. Nilikuwa nahitaji gari. Sijui nimepata lipo ama nimekosea kufika.
Sasa hapa ushafika kwenyewe kwa sababu gari lenyewe ni mimi ndo nilipost. Kama uliona mtandaoni Facebook, ni mimi ndo nilipost. Sasa mimi naweza kuonyesha mahali kuna gari yenyewe. Unaweza enda tuonyeshe. Sasa enda kukuonyesha gari yenyewe. Hata ni kama ushapitia hapo kwenye gari. Kuja tuende nikuonyeshe.
Kwa sababu kaburi na jeneza haiwezi.
Gari lenyewe ni hili.
Ah, hili ndio gari? Ni hili.
Hili ndo gari lenye inafaa niuze madam. Kwa sababu
Ni gari lenyewe nzuri.
madam, nakwambia gari hili oili yenyewe inakaa miaka 2 ndani. Alafu mafuta ya 100.
Hmm.
Unatoka hapa jua kali unaenda Bungoma unarudi na gari lenyewe. Mafuta yenyewe itakuwa bado iko mingi sana madam.
Na upande wa engine, engine ikoje?
Madam, wacha sasa nikuonyeshe mambo ya injini. Injini ya hii gari imetoka karibu Ukraine, inapita kwa mpaka wa Ukraine, inakuja inafanya yani inapita paka unajua Likoni kwa meli iko.
Ndiyo, najua Likoni iko.
Sasa hapo ndo imetoka hili gari na injini yake inaenda tu kwa sababu imetoka kwa Shell kampuni yenyewe.
Una uhakika hii gari ni ile gari nzuri, mafuta ichukui ile nini, haiharibu mafuta, engine iko sawa.
Haiwezi. Mimi sasa madam, mimi unaona niko sawa hivi, nimevaa vizuri. Mimi siwezi kusia kitu chenye ni baya bana.
Pole
Mimi natembelea kitu safi na ni ile tu.
nikiangalia gari lenyewe linapendeza sana, lakini unajua wakati mwingine mwendeshaji anakuambia gari ni nzuri, na una uhakika ni lako kwanza?
Hili gari ni kwanza. Sasa mimi mwenyewe ndugu yangu mwenye ameniita Amerika, yeye ndo aniletea hivi gari. Na akaniambia limefika Likoni, mimi nikalipa shilingi 30,000 ndio likafika hapa hivyo. Dereva alikuwa ajui, mimi sikuwa najua. Dereva mwenyewe akakuja akaniletea na akanifunza siku moja tu na nikaijua.
Ulifunzwa gari na siku moja, lakini mimi sijajua kama kuna gari inafunzwa na siku moja na mtu na, lakini gari lenyewe linapendeza.
Linapenda wewe unaliona sasa.
Gari linapendeza, umeniambia engine iko sawa.
Kila kitu iko sawa madam. Yaani hata ukitaka madam, unaweza inama pale chini uweze uangalie injini yenyewe sijui iko wapi hapa hivi.
Ndio.
Unajua tuliitoa hapa karibu na dairi tukaiweka huku nyuma ndo ikuwe iko sawa madam, kwa sababu
Kwa nini mlitoa hapa karibu na gari? Sinafaa engine ikuwe hapo.
Madam, wacha nikuangalilie.
wacha mtu wako akuangalie wa mkono madam, kwa sababu wewe unaona kwamba ni chocha, lakini ni kitu iko sawa, kitu iko fine kabisa, iko fine. Thank you madam.
Oh, mbona nasikia ni kama nina shaka kidogo. Mbona ninasikia
Shaka ya nini madam?
tunaweza angalia engine ya hii gari nione venye iko.
Inji unaweza inama uangalie, ni kwa sababu hatuwezi ifungua saya, hamna makanika.
Hebu nitazamie tafadhali.
Hamna makanika hapa wa kufungua ndani ama mabolt hawezi, lakini ukiinama uangalie engine iko very fine. Thank you madam, kabisa sana.
Engine ni ya nguvu.
Engine ni ya nguvu. Sasa
Engine si ile yenye itafika mahali ianze kunisumbua, gari unaweka mafuta inaanza kuharibu, ukifika kwa barabara inaharibika haribika tu.
unaona hii plot unaona ni yangu.
Hata pia plot ni yako?
Plot ni yangu madam. Sasa wakati
Mwende kwa nyumba.
Ngoja kwanza, uko na
utatembea,
Toeni socks hapo kwa mlango.
logbook?
yeah. Logbook ya gari ninayo
Eh.
Panguza hiyo miguu kwanza Dilo.
na hata logbook ya nyumba ninayo.
Haya, enda.
Na madam, ngoja kwanza. Nyumba ina logbook.
Eh, ni kweli kweli, nyumba haina logbook. Gari ndio inakuwa na logbook.
Kumbe nyinyi madam, nikwambie mtu wako wa nyumba wa mkono ndo hajasoma, lakini nyumba lazima ikuwe na logbook, gari ikuwe na logbook.
Au, mimi nimeajiri mtu ambaye amesoma. Siwezi ajiri mtu ambaye ajui kazi yake.
Sasa wacha tu
Lakini hapa hatujakuja kuargue about masomo. Hapa tumekuja kufanya biashara ya gari. Mimi nataka bora gari iwe nzuri, ikuwe kwa hali nzuri, gari isikuwe na matatizo.
Wewe. Rudi ndani.
Gari ikuwe
iko sawa madam.
Hebu tufanye mkusame.
ya kupendeza. Mimi sitaki nichukue gari hapa alafu iende inipatie matatizo badala ya kunisaidia. Unajua nina shughuli nyingi sana na hii gari.
Haiwezi hii madam, mimi ndo naitwa Wringlespai mwenyewe TV. Nakwambia ukweli uliopo. Na madam, twende serious business. Nataka twende serious business kwa sababu matime nayo inaenda kuenda na hatutaki mambo ya kusema sijui nini.
Ni kweli.
Wewe unataka gari au hutaki gari?
Mimi nataka gari, lakini nataka nihakikishe kuwa gari ni lako na halina matatizo yoyote.
Sasa
Twende kwanza Dilo.
Alafu najua hii ni kitu nimeona mtandaoni, nimeona online. Najua ukiona vitu online mpaka uverify ujue ni ya mtu fulani. Sasa mimi nataka kujua ni lako kamili, haina matatizo yoyote, haitanisumbua. Juu unajua leo unaweza niuzia hapa juu nimekupata online. Alafu kesho nikikuja hapa nikukose. Tutafanya nini?
madam, si umeona kwenye gari mimi mwenyewe nipo, kumaanisha gari ni langu, hapa ni mahali mimi nakaa, mimi si eti nahama, mimi nahama naenda wapi?
Ndio.
Hapa plot yenyewe ni yangu, kila kitu ni changu.
Lakini mimi unajua vitu vya mtandao wakati mwingine huwa vinakuwa challenging.
We
Mtu unachukua vitu mtandaoni kumbe viko na makasoro
20
Madam, wacha tuongee na kidogo hapa.
zake.
Madam, uko sure na hii gari?
Ndio, mi naona hii gari iko sawa, mi naona haina kasoro yoyote. Unaona kuna tatizo lolote na hii gari?
Mimi siamini huyu mwenye anataka kutuuzia gari. Tangu lini uko na manyumba? Ushaipata nyumba yenye iko na logbook?
Enyewe ni kweli, kuna nyumba iko na logbook.
Huyu mtu ni mkora.
Ni kweli nyumba haina.
Hata mimi nimetoka kuona ako na kisu hapa.
Ako na kisu, unaniambia tunafanya biashara na mtu ambaye jambazi.
Wewe ni jambazi, wacha turudi mahali penye amekuwa, lakini huyu mtu mimi simuamini.
Lakini enyewe venye inakaa anakaa kutishatisha, lakini ukiangalia ile gari inapendeza, gari liko sawa, lakini sasa kama mtu anakaa
Hebu angalia gari lenyewe halifunguki, hii si gari, ni matope.
sasa tufanye aje? Juu gari nimelipenda. Shida pia mi nimesikia ni kama kuna kitu. Juu unajua gari kama hizi za mtandaoni utachukua uende nazo kisha unafuatwa mahali enyewe kweli kuna maneno anaongea maneno mengi sana.
Mingi.
Madamu wako mshike.
Umefinya?
Madam, unajua hii gari mimi siamini. Enda tu, lakini mimi siamini. Huyu mtu mimi simuamini.
Tumejadiliana, tumekubaliana, gari ni nzuri, nimelipenda.
Lakini sitaweza kulichukua kwa siku ya leo. Wacha niende, alafu niende nikatoe pesa kwa benki, alafu nitakuja kulipa nikichukua gari.
Sasa unamaanisha
Unaonaje? Si hiyo iko sawa? Juu leo nilikuwa nimekuja tu kulitazama nione, nihakikishe kweli gari lipo. Sasa gari ni nzuri, hata umeniambia injini yake iko sawa na ni lako.
Yeah.
Kama ni lako, tukikuja kesho tutalipata, si ndio? Sasa wacha nikuje kesho na pesa zote, nikilipa gari langu, nikiondoka nalo.
Sawa sawa.
Leo nilikuwa nimekuja tu kuliona hali yake venye lipo, lakini nimeliona
Kwa nikwambie tu kweli kwamba mimi yote yenye wewe unapanga iko sawa, kwa sababu gari ni langu na pesa ni zako, na ukuwe tu sure kwamba unakuja kesho, kwa sababu
Hiyo nina uhakika na hii ndio type yangu, limenipendeza kabisa.
hapo Liko sawa.
Liko sawa, sina tatizo nalo.
Mimi siwezi pinga kauli zako, madam.
Asanti sana, nimeshukuru.
Sawa sawa.
Tumeelewana angalau nikienda nikirudi na pesa, nachukua gari langu, pesa inabaki yako, gari linakuwa langu.
Hamna tatizo.
Amen. Haya.
Asante, asante sana madam.
Asante sana, hata mimi nafurahi kufanya nawe biashara.
Wewe pia safiri salama.
Asante sana, tukaonane kesho.
Haya, asante, asante.
Haya.